Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nakukaribisha kwenye tafakari fupi sana, fupi sana kama ya dakika moja tu au sekunde kadhaa. Na tafakari yetu itakuwa kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sole. Katika maandiko hayo tunaona habari ya Paulo. Paulo akikemea sana habari ya zinaa ambayo haipo hata kwa mataifa. Anasema, ninasikia kwenu kuna zinaa ambayo haipo hata kwa mataifa, kwamba mtu wa kwenu anazini na mke wa baba yake. Mtu wa kwenu anazini na mke wa baba yake. Akasema, na ninyi mnajivuna badala ya kumtenga. Akasema hata nikiwa niko mbali, huyo mtu tayari nimemtenga na nimemkabidhi kwa shetani. Sasa mjadala uko hapa. Kanisa la Agano Jipya. Kanisa la Agano Jipya halikuwahi kumkataza mtu kuwa na wake zaidi ya mmoja. Kanisa la Agano Jipya, yaani kuanzia mitume wale 12 ambao Yesu aliwaacha, ukisoma hakuna mtume hata mmoja aliwahi kuzungumzia kuhusu kwamba kuwa na wake wengi ni dhambi. Hakuna hata mmoja. Sasa wakati anasema sasa kwamba nasikia kwenu kuna zinaa ambayo hata kwa mataifa haipo, kwamba mtu wa kwenu analala na mke wa baba yake. Pale maandiko yanatuonyesha kwamba kulikuwa na watu wenye wake wengi kanisani. Kulikuwa na watu wenye wake wengi kanisani. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaoa wake wengi kanisani na hawakuwahi kutengwa. Sasa kitu cha kujiuliza na ambacho nataka wewe mwenyewe utafakari ni hiki, kwamba Paulo anamtenga mtu ambaye naona picha ilicheza kidogo. Sasa turudi pale kwamba maandiko yanasema huyu mtu alikuwa na wake zaidi ya mmoja mpaka kijana wake akalala au akazini na mke wake mdogo, na yupo kanisani, yupo kanisani na ni Agano Jipya. Paulo hakuwahi kumtenga huyu mtu mwenye wake wengi, na inaonekana kwamba kwenye Agano Jipya kuoa wake zaidi ya mmoja ilikuwa ni utaratibu wa kawaida. Ilikuwa ni utaratibu wa kawaida. Ndio maana unaona hata kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 2 anasema imempasa askofu kuwa mume wa mke mmoja. Pale ulikuwa ni utaratibu ambao alikuwa anauweka, lakini hakuwa amemaanisha kwamba ni dhambi, kwa sababu ingekuwa dhambi tayari angeshawatenga wenye wake zaidi ya mmoja, angeshawafukuza, kama hivyo tunavyoona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa kama mwenye wake zaidi ya mmoja Agano Jipya halijawahi kumtenga kanisani, huu mfumo wa leo mwenye wake zaidi ya mmoja kutengwa kanisani au kuzuiliwa asishiriki meza ya Bwana, huu mfumo unatoka wapi? Naomba muwaulize viongozi wa madhehebu. Je, wanasimamia madhehebu yenye misingi ile ile ya kanisa lile ambalo walisimamia wale mitume 12? Kwa sababu wale mitume 12 unaona hakuna hata mmoja aliwahi kukataza Mkristo kuwa na wake zaidi ya mmoja. Paulo hakuwahi kukataza, hakuwahi kusema kwamba ni dhambi. Alisema tu imempasa askofu. Neno imempasa askofu hakumaanisha kwamba ni dhambi. Ndio kama vile alivyosema imempasa mwanamke afunike kichwa chake kama dalili ya kumilikiwa. Haikumaanisha kwamba ni dhambi. Sasa hii dhana ya kuwatenga wenye wake wengi inatoka wapi? Naomba iwe tafakari yako. Na kama utataka kujifunza zaidi, njoo kwenye YouTube, andika Saa ya Uzima wa Roho.
Kwenye YouTube yetu utajifunza zaidi. Asante sana.